Tena yoyote atakayekaa mbele abagui achagui, kikubwa atimize haja zake. Akipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana, Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.
Samahani, wewe ndo mke wa Doda? Kama umeshamaliza kuhudumiwa, mume wako yuko nje anakusubiri. Hivi mpenzi wangu, una mahusiano gani na yule binti?
Sina mahusiano naye ya aina yoyote zaidi ya kumhudumia tu.
Sasa mbona nimeona amevua nguo na ukampa nguo avae mbele yako?
Kwani kuna shida gani? Mimi nilikuwa niko kazini na umenikuta nikiwa katika majukumu yangu. Shida nini kwani?
Kwa ninavyojua mimi, hata kama umetaka kumchoma sindano, ndo avue nguo zake zote kweli?
Michu, mpenzi wangu, mbona kama unataka kuingilia majukumu yangu? Hizi ni shughuli zangu za kiofisi. Hii ni professional yangu. Nina wajibu ninapomuona mgonjwa yupo katika matatizo fulani kumuomba avue nguo zake zote, iwe nusu ama robo ya nguo zake, mimi niweze kumpa huduma. Shida iko wapi? Unataka kuanza kuleta wivu wako hapa? Please, tafadhali, nisingependa uendelee kuzungumzia hilo jambo. Nipo katika majukumu yangu. Kwanza usirudie tena kufungua mlango ghafla, sio kitu kizuri. Nipigie simu ama mpe taarifa nesi, atakuja kunipa taarifa. Yes, ni hivyo tu.
Sasa kwa taarifa yako, mume wa yule binti wanagombana pale nje.
Hayo sio majukumu yangu, ni ya kwao wenyewe. Nadhani tungetumia muda wetu kuzungumzia mambo yetu wenyewe.
Dada, nenda nyumbani kwako, acha kuongea na wanaume za watu.
Hivi unasemaje wewe kichaa?
Michu, please stop. Usiongee kitu chochote hapa. Suzi, naomba urudi wodini kwako na kuja huko huko.
Kumbe wewe ni mjinga eh? Unaposema naongea na wanaume za watu unamaanisha nini? Kwa hiyo huyu Dr. Kitimbu ni mume wako eh?
Michu, Michu, tafadhali. Mimi nafikiri hapa sio sehemu sahihi ya kupigizana hayo makelele, na hayo makelele yenu hawezi kusaidia chochote hapa. Kuna wagonjwa wanahitaji kupumzika, hawahitaji makelele. Suzi, hebu rudi wodini kwako na kuja huko tutazungumza zaidi.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila ama na Ilala. Ah.
Walanta.
Naomba unisamehe mume wangu. Nilikuwa sijakuona.
Upo sawa lakini?
Ndiyo, niko sawa.
Au unatoka wapi saizi?
Nimetoka kwa mama.
Kwa nini kila siku tuzungumze neno moja? Eti kwa kila siku niongee na wewe kwamba ukitoka lazima uniambie. Ukitoka lazima uombe ruksa. Yaani unajitokea tu hivi hivi.
Naomba unisamehe. Nimekosea.
Sawa. Mimi nadhani unafanya vitu kwa sababu imewekwa samahani na unajua kabisa mimi ni mwepesi sana kupokea samahani. Si ndio? Haya. Kulikuwa kuna shida gani? Sinaongea na wewe.
Mume wangu, nimechoka. Naomba nikapumzike.
Yaani umechoka kuongea na mumeo? Kuna kazi gani kubwa ambayo umeifanya huko kwa mama mpaka kiasi kwamba eti huwezi kuzungumza na mimi umechoka? Kuna kitu gani kikubwa ambacho umefanya? Au ulitembea kwa miguu? Eh? Huoni kama hizo dharau? Kwa hiyo unaendelea kunidharau, si ndio hivyo?
Samahani, nimekuja na wazo ambalo nahitaji sana tutumie akili ili tuweze kulipatia jibu lililo sahihi. Wazo langu ni kwamba kwa sasa mimi nikuruhusu uweze kurudi nyumbani ukaendelee na maisha mengine.
Ndiyo, nyumbani tena?
Yes.
Wewe unajua fika niko hapa kwa ajili gani? Kwa sababu yako wewe, na nilikwambia unajua. Asa nirudi tena nyumbani, kufanyaje nyumbani?
Nafahamu vizuri tu kwa nini ulikuja hapa. Ulishanielekeza toka mara ya kwanza kwamba umekuja hapa kwa ajili yangu mimi na ni kwa ajili ya upendo wako, mapenzi yako dhidi yangu mimi. Lakini sasa naona hapa hakuko sawa. Hivyo nina wasiwasi, na hii ni sehemu ya ofisi. Unaambiwa binadamu usipokuwa na akili za kujiongeza unaweza kupata shida kwenye maisha yako. Hapa kipindi hiki cha katikati kuna mambo yanaendelea. Tena mama yako amekuwa mtu wa kuingia ndani na kutoka mara kwa mara, in and out. Mama yako amekuwa akienda lesi sana kutaka kujua mimi na wewe kama tupo kwenye mahusiano au la, na analifanyia kazi hilo jambo kila siku, asije akatumwa kachelo ama mtu ambaye hatumfahamu akajifanya mgonjwa ama anakuja ku apply kufanya kazi, afanye kazi hapa kwa lengo la kutuchunguza sisi. Itakuwa ni kitu kibaya sana, alafu kwetu inaweza kuwa kashfa.
Mimi yote sijali wala nini. Alafu dia, mimi nyumbani sipewi nafasi ya kutoka. Nyumbani wanabania sana, sitoki. Sasa nikikaa nyumbani nitakuona wapi mimi wewe? Eh?
Sawa Suzi, naelewa umekuja hapa kwa ajili yangu mimi, lakini hili tulifikirie, tutumie akili. Kuna vitu na vihisi haviko sawa, hasa mama yako. Umesahau kama Mona alipokunywa bahasha, tena ulimwaminisha Mona kuwa mle ndani kwenye bahasha kuna uchafu wa kondomu tulioitumia mimi na wewe. Alipolwa. Mama yako alikuja ofisini kwangu akaongea maneno mengi sana, nami nilimjibu kishujaa nikiwa sijui chochote kinachoendelea, japo nilipatwa na hofu kama tu ingetokea kuna matatizo. Lakini kongole, umetumia ujanja wako mkubwa. Inasemekana kwenye ile bahasha kulikuwa na pamba, maana yake kondomu iliyotumika ulibaki nayo wewe. Kama angekutwa nayo ama mama angepata ushahidi wa ile bahasha, nini kingetokea? Please my dear, naomba uwe na nafsi ya kuelewa, urudi nyumbani haraka sana iwezekanavyo. Mengine yataendelea hata kama ni nyumbani au hapa.
Sawa, nimekuelewa. Ila kama nisipopata nafasi ya kuonana na wewe nje na hapa hospitali, I promise Nitakuja hapa kwa njia yoyote ile, hivyo ujiandae.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Sawa, nimekuelewa. Kuwa makini.
Yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana riziki.
Jagwa,
Nimeitikia wito wako mama.
unajua kuna jambo kichwani kwangu haiko sawa kabisa. Watu wanasema mwanamke mpumbavu huharibu nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Sasa nashangaa, sijui ndo niseme mwanaume mpumbavu, maana wewe unataka kuharibu nyumba yako kwa mikono yako mwenyewe.
Mama, unaimaanisha nini? Mbona sijaweza kukuelewa kwenye hili? Hali ya kuwa mimi najitambua na najielewa kabisa kwamba mwanao umenizaa mimi jogoo nawika sehemu yoyote ile. Sasa ni kitu gani ambacho unaimaanisha wewe?
Kweli mwanangu, wewe jogoo, lakini jogoo wewe unaweka saa 8 za usiku, wakati jogoo wengine wanaweka saa 11. Kwa hiyo wewe ni jogoo wa maajabu sana. Wewe wa kuvunja ndoa yako mwenyewe kwa mikono yako, kwa maneno ya kusikia, eh? Kwa nini lakini unafanya hivyo?
Mama, kuhusiana na hilo ambalo naliongea, ni kweli mimi nilimuita dada yangu, na lengo la kumuita pale ni kwa sababu tu ya kile ambacho kilikuwa kimetokea hospitalini. Na imani kwa mwanaume yoyote yule ambaye nilijali kama mimi, kwa situation iliyotokea pale hospitalini, lazima angepaniki na angewaza mengi kama ambayo niliyawaza mimi. Lakini kwa sababu sikutaka hili jambo liwe na mvurugano mkubwa baina yangu mimi pamoja na mke wangu, ndipo nilipoamua kumshirikisha mdogo wangu, kwa sababu niliamini yeye ni wa kike, akija pale ataweza kunisaidia kuongea na mama mtu ili waweze kuelewana, kwa sababu niliona hili jambo liko tofauti sana na kile ambacho nilikuwa nakiwaza.
Nisikilize Jagwa, usinione naongea kwa upole ukajua kwamba mimi sijui kupayuka, sababu nikipayuka hapa hakuna nitakayempa faida. Nitawapa tu faida majirani hapo, eti mimi nakukanya wewe. Hapa tunaongea kiutu uzima. Jagwa, kitendo ulichokifanya sio kizuri. Wewe jambo mwenyewe likushinde ukamuita dada yako. Hivi umefanya vizuri kweli, eh? Mtoto wa watu maskini ameenda kupigwa tu bila sababu. Mtoto mpole, mtoto mtulivu, akifika hapa nyumbani kazi zote anazifanya yeye, eh? Hivi unajua ni gharama gani nilitumia mimi kumleta yule mwanamke mpaka wewe ukamuoa?
Hapana mamangu, sikumuita pale ili waje kugombana, lakini tu walipokuwa wanaongea kwenye mazungumzo yao, wao wenyewe hawakuweza kuelewana. Mimi nilijua naenda kutengeneza, lakini kumbe ndo nilikuwa naenda kubomoa. Mwisho wa siku, kama unavyomjua binti yako, anaga dogo, akaamua kulianzisha pale mpaka wakashikana. Sasa mama, ningefanya nini mimi pale?
Hilo unaloliongea hapa liwe la ukweli, vinginevyo Jagwa, unaharibu ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Na hili neno kila siku mnapolichukulia juu juu, ujue unajivua nguo wewe mwenyewe, aibu unajitia wewe mwenyewe ndani ya familia yako. Liwe mwanzo na mwisho. Nani unamtangazia, eh? Kama ni aibu ya mke wako, nani unamtangazia mtu mwingine? Ambapo jambo lenyewe hili mnalotangaza hamna hata uhakika nalo. Jagwa, na kuonya kwa mara ya mwisho, sitaki hili jambo nilisikie tena.
Mama, naelewa kwamba mimi ni mkosaji kwenye hili, lakini nataka nikuahidi kitu kimoja mamangu. Hili jambo ambalo limetokea halitojirudia tena. Nitahakikisha nasimama imara kwa ajili ya kuilinda na kuitetea ndoa yangu. Nikuahidi tu mamangu, ndoa yangu haitovunjika. Bado nitaendelea kuwa mlinzi imara ambaye nitahakikisha nailinda ndoa yangu na kuiweka sawa. Haya mambo yaliyotokea nitaongea na mdogo wangu na tutajaribu kuyamaliza. Na imani amani itarudi na kila kitu kitakaa sawa.
Vizuri, unaniahidi?
Ndiyo, nakuahidi mama.
Kumbe mama alifika kupokonya bahasha, alienda kuipima eh?
Ndiyo, tena sio hospitali hii, ameenda kupima kwa madokta professional kabisa.
Lakini uliponipa ile bahasha uliniambia kuwa mule ndani kuna kondomu iliyotumika. Lakini cha ajabu mama aliporudi ameniambia imekutwa pamba. Ehe, haya niambie Suzi, ilikuwaje kuwaje? Maana wewe kiboko.
Sasa unaona mimi ni mjinga? Mimi zwazo. Mimi nina akili vizuri tu. Nishajua mnatufuatilia ndio maana nikafanya vile. Nilikwambia kuna kondom, kumbe kuna pamba. Nilivyotoka mnakufuatilia. Na nyinyi baada ya pale mlivyoondoka zenu, nikatoa kondom kana kutoka mwenye kwenye tundu la choo. Hivi unajua wakati mimi nilipokuwa naongea na wewe mama alikuwa anatuchungulia?
Ni kweli, maana hata nilipotoka nilipokutana naye amesema kuwa amesikiliza maongezi yetu yote na akaturekodi kabisa.
Ndio maana mimi nilikuaminisha kuna kondom wakati kuna pamba.
Ila Suzi, nikushauri tu ungeondoka hapa hospitali. Maana mimi mwenyewe nishaanza kuuliziwa na watu ambao hata siwafahamu kuhusu wewe kuwa hapa hospitali.
Basi sawa, wewe ndio niachie mimi.
Bwana Shemeji, kiukweli nimekuita kwa sababu hili jambo limeisha kuwa gumu kuliko ambavyo nilikuwa nategemea. Na mtu ambaye amefanya hili jambo kuwa gumu ni mke wako. Baada ya kuwa amempiga wifi yake ambaye ndio mke wangu mimi, wifi yake alienda kushtaki kwa mama. Kitu ambacho sikupenda kabisa mama aweze kufahamu jambo hili. Lakini ndo haina jinsi, tayari ameshafahamu. Mama alimuita mke wako na kumsema. Lakini mbali na kumsema, mke wako hayuko tayari kuachana na hili swala. Bado amelivalia njuga na anataka kuendelea kupangana nalo mpaka upate ukweli. Kitu ambacho naona nikicheza hapa naweza nikaipoteza ndoa yangu au nikasababisha mpasuko kwenye familia. Jambo ambalo siko tayari kuliona linatokea.
Unajua hili jambo linavyoelekea linanipa maswali mengi sana. Na maswali mengi yanakuja pale ninapomuona mke wangu analisimamia kidete hili jambo. Kuna kitu gani hapa kati baina ya mke wangu na mke wako? Yaani kwa nini mke wangu afuatilie sana mambo ya wifi yake? Kwa nini imuumize sana? Hicho ndo kitu ambacho kinaniumiza sana akili. Na alikuja kule nyumbani kakasirika. Kakasirika kiasi ya kwamba mpaka aliniambia kwamba amechoka. Kumbe tayari ameshaenda kutimuana na mama huko. Na mimi nilimkataza hili jambo aliache. Yaani nimemwambia achana na hili jambo kabisa, lakini hakunielewa kabisa. Sasa kama hili jambo linaenda kuwa gumu, sisi wanaume tunatakiwa tulisimamie, tuweze kulitia uwepesi na hili jambo liishe haraka sana. Hebu niambie, wewe mpaka sasa hivi unafikiria nini?
Kiukweli kuna mpango ambao mimi nilikuwa nimeuandaa kwa ajili ya kuweza kumaliza hili jambo, kwa sababu naona nikiliacha litazidi kuendelea kuzua kizaazaa na mwisho wa siku linaweza likapelekea mimi ndoa yangu kuvunjika au likapelekea mama pamoja na mkeo kutoelewana. Itakuwa imeleta mpasuko mkubwa kwenye familia. Siko tayari kuona hili limetokea. Kwa hiyo upo mpango ambao nimeuandaa.
Unaweza kuniambia ni mpango gani?
Nitakwambia, wala hata usijali.
Sasa hivi dada.
Salama tu, niambie.
Ni kwema eh?
Kwema.
Unajua Wabongo au Watanzania watakunyima chakula lakini hawakunyimi maneno. Mimi kuna maneno mtaani nimeyasikia. Inavyosemekana, lakini watu wanavyosema, wewe Dr. Kitimbu kakutafuna, kakula, yani kamaliza yote.
Mimi mwenyewe nasikia tu hivyo hivyo. Maana anavyonisingiza ni maneno makubwa makubwa.
Kwanza mimi nashangaa ninavyomjua Dr. Kitimbu, ni yule ni mtu wa Mungu, mtu ambaye hana mambo mengi, halafu mambo ya ajabu hana. Nyie binadamu wana dhambi, wanalana, mpaka mimi wamenishindwa kwa dokta yule. Haki ya Mungu mimi nitakuja kumpiga mtu wa Mungu kabisa. Halafu mimi nilimpeleka mdogo wangu akamtibia vizuri, hakuna kitu chochote kilichotokea, salama kabisa katoka. Sasa wanavyosema ana tabia mbaya, mimi naumia na kuazika.
Na wakiendelea kumsema vibaya, mimi nitakuja kupigana na mtu, nitauana nao. Hey.
Basi vizuri.
Ni sawa kabisa, ila labda nikushauri, nikupe ushauri. Wewe wasikilize sana, kaa kimya sana, usichangie mada, we tulia kama maji ya mtungini. Hey, hey, tulia, tulia.
Sawa, nimekuelewa.
Haya, lakini pia usisahau msalimie Bwana Jagwa.
Usijali, zimefika.
Ah, sawa, ila nilikuwa naomba namba yako ya simu kama hutojali.
Kicheko tena, ushaanza na wewe. Ah, nyo.
Nesi Mona kaja kaniambia kuna watu wanamfuatilia, wanamuuliza maswala kuhusu hapa hospitali, na akanishauri kwamba nirudi nyumbani.
Suzi, mimi niseme tu ni yale yale niliyokwisha kukuambia. Waswahili wanasema jasho hupita katika michirizi yake, lakini pia maji yatiririkayo hupita katika njia yake. Kama Nesi Mona kakwambia hivyo kuwa anaulizwa na watu tofauti tofauti kupitia mimi Dr. Kitimbu, lakini pia kuhusu taarifa zako wewe Suzi na mimi, ni moja ya vitu ambavyo nilivyokuwa na vihisi. Niseme, naomba uwe na sikio la kusikia, lakini pia ishi kwa uoga, itakusaidia sana kwenye hili. Wala hauhitajiki kuwa mbishi, maana nayaona madhara mbele yetu makubwa sana yanakuja. Nikuombe Suzi, mimi nakukubali sana. Ulikuja hapa kwa ajili yangu, wala sio kwa maradhi. Hatuhitimishi mahusiano yetu, bali tunaenda kuchagua mazingira mengine sahihi ya kuweza kushirikiana kwa kile unachokitaka. Ni kweli uliwahi kuniambia mazingira ya kwenu ni magumu sana kutoka na kwenda kufanya kitu chochote. So mimi nipo tayari. Lakini pia tunaweza tukatumia ujanja mwingine, mimi wakuja hata nyumbani kwenu pia sio mbaya.
Nyumbani?
Yes, naweza nikakuburudisha hata ukiwa nyumbani kwenu.
Nyumbani hapana. Mamangu hawezi kukubali nyumbani kwetu. Kama unavyojua, kisha kutilia mashaka kwamba wewe umenizini mimi. Alafu pia hapo hapo uje nyumbani kwetu. Serious? Hilo haliwezekani.
Sawa, nimekuelewa. Naomba urudi wodini kwako. Kama kuna mgonjwa yote mwambie nije.
Nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Uko sawa?
Unanivuruga akili yangu, unanivuruga kichwa changu. Hivi wewe mwanamke wa aina gani usiyeelewa kila siku? Eti wewe unataka niongee na nini? Masikio, pua? Unataka nizungumzeje? Wewe ni mwanamke wa aina gani kila siku naongea na wewe neno moja tu? Kila siku tunaongea hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi. Kumbe wewe umetoka hapo umeenda kwa mama kwenda kuzungumza jambo ambalo mimi na wewe tumelishakaa chini, tumeshalizungumza na tumeshapata mwafaka. Si nimekwambia kwamba hili jambo achana nalo? Sasa kwa nini wewe unaenda kwa mama, unaenda kuzungumza naye kuhusu jambo ambalo mimi na wewe tumeshakaa chini na tushalipatia mwafaka? Kwa hiyo unanichukulia mimi chizi eh? Eti mimi ni chizi?
Mume wangu, mi sio kwamba nakufanya wewe chizi, hapana. Lakini mimi siwezi kubali kuona kakaangu anafanywa zoba na mwanamke, hapana.
Siwezi kukubali kabisa. Hivi yule mwanamke kwenda kulala na dokta unaona ni sawa? Nikubali tu kumuona kakangu anadhalilika. Siko tayari.
Wewe una ushahidi gani kama wifi yako ametoka na dokta? Kwani yeye mwenyewe asi ameshakataa au hajakataa? Alishakataa kwamba yeye hajatembea na huyo dokta. Na mimi na wewe tumekaa hapa nikakwambia hili jambo la mahusiano achana nalo. Wewe bado unalifuatilia. Wewe linakuhusu nini? Yale mahusiano kuna leo na kesho atapatana, alafu wewe utaonekana mbaya. Si nimekwambia wewe, huyo kakako yeye ashakuja hapa mara ngapi unanifanyia madudu? Mimi na wewe tunagombana mara ngapi hapa? Vitu vingapi mimi na wewe tunagombana vya kijinga na vya kipumbavu? Lakini hajaja hata siku moja hapa kuja kurekebisha. Hajaja kuingilia mapenzi yetu mimi na wewe. Lakini wewe unatoka kiguu na njia unaenda.
Ila mume wangu, kumbuka ya kwangu mimi na ya kakaangu ni vitu vili tofauti.
Wewe una matatizo gani? Yaani kuna wakati nakaa nafikiria, sijui nikutengeneze katika umbile gani, sijui nikutazame kama ni nani wewe. Yaani kwa nini wewe hutaki kunielewa mimi? Ina maana katika hii nyumba sasa wewe mwanaume, mimi ni mwanamke. Yaani mimi nitakachoongea wewe unielewi, si ndio hivyo?
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, muonekano na matendo yake anayofanya.
Yaani kuna wakati huyu mwanamke ananitia hasira, yani huyu kuna siku nitamuua huyu. Yaani watu wanaenda kuoa wanawake, mimi naenda kuoa mashuzi ya ngomani. Yaani hawa wanawake hawa wengine sometime wengine inawezekana hawajazaliwa hawa wamejambwa. Ndio maana hawasikii. Yaani mwanamke hasikii. Kila ambacho unachoongea naye hasikii, wala kuelewi.
Mimi ni mgeni mitaa hii na nimeelekezwa maeneo haya yanapatikana ni dokta specialist wa magonjwa ya wanawake.
Doctor specialist wa magonjwa ya wanawake. Kwa jina nani?
Oh, anaitwa Dr. Kitimbu.
Dr. Kitimbu. Mimi ni mwenyeji mitaa hii, lakini hata siku moja sijawahi kusikia jina hilo kwamba kuna dokta anaitwa Dr. Kitimbu ni specialist wa magonjwa ya wanawake. Sijawahi.
Basi sawa, shukrani ndugu yangu.
Pamoja sana.
Samahani kwa muda wako.
Asante, karibu sana.
Asante sana.
Poa.
Samahani kiongozi. Mimi ni mgeni mitaa hii na kulikuwa na mtu namuulizia, ni dokta na ni maarufu na nimeambiwa anaishi mitaa hii.
Huyo mtu unayemuulizia anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Kitimbu.
Ulishawahi kumuona kwa macho yako ama umemfahamu kwa jina?
Ya, namjua tu kwa jina.
Dr. Kitimbu. Unafahamu kituo anachofanyia kazi, yani kituo chake cha afya?
Sikutaka kuhoji sana kituo chake cha afya kwa sababu nilikuwa nahitaji kuona naye private zaidi.
Lengo hasa ni nini la kumtafuta huyo dokta? Unamhitaji dokta au unahitaji kituo chake cha kufanyia kazi?
Kwanza kabisa nilikuwa natamani kukutana naye private, yani nilikuwa namhitaji kwanza dokta.
Kwa nini unamtafuta mtu kwa njia ya kumuulizia mitaani wakati ulishasema huyo mtu ni professional doctor na umelifahamu jina lake Dr. Kitimbu kwa maelekezo ya uliowauliza na sasa unamtafuta? Ni vyema ungeenda kumtafuta kwenye maeneo yake ya majukumu.
Mimi sikuwa na hofu juu ya hilo kwa kumtafuta huko maeneo ya nyumbani kwake, kwa sababu hata mashuleni mwalimu akiwa mkali na akiwa maarufu shuleni, basi nyumbani kwake kupapata ni rahisi sana. Kwa hiyo nikaamini kutokana na professional aliyokuwa nayo, kwa mtaani kwake watakuwa wanamjua na itakuwa rahisi mimi kumpata. Ila kwa maelezo yako inaonekana unamjua sana huyo Dr. Professional, Dr. Kitimbu. Kwa hiyo kama utojali, nilikuwa naomba tu nielekeze kwa sababu shida nilokuwa nayo ni kubwa na si vyema nikaona kuonana naye katika kituo chake cha afya.
Kukujibu kwangu maswali yako isikupe matumaini ya kuwa eti namfahamu huyo Dr. Kitimbu.
Hapana, simfahamu kabisa. Ndo kwanza nimelisikia jina lake kutoka kwenye mdomo wako, simfahamu. Nilikuwa najaribu tu kuelekeza kwamba unapohitaji kumtafuta mtu kwa sababu fulani, kwa sababu ulishasema ni professional, anajulikana na kazi yake, na sasa hivi umetoka kutoa mfano wa mwalimu yoyote mkali, wanafunzi wanamjua kutoka shuleni mpaka mtaani kwake. Ila zipo professional nyingine, hata kama mtu yuko bora kwa kiasi gani katika majukumu yake ya kikazi, haiwezi kuwa rahisi mtaani kwake akawa anafahamika sana. Wengine wanavuma wakiwa katika majukumu yao tu, lakini nje ya pale huenda akawa wanaonekana watu wa kawaida. Hivyo basi nikuombe, kwa sababu unamtafuta huyo mtu na hujawahi kukutana naye, jaribu kuulizia sehemu yake ya majukumu. Nadhani itakuwa rahisi sana kumpata ama kuelekezwa kwamba anapatikana muda gani, ili uweze kuonana naye na umalizane naye. Najua atakuwa mtu wako wa karibu na huenda ukawa mtu mwema kwake.
Asante. Nashukuru sana.
Mke wangu, umefanya jambo la haraka sana kukurupuka na kwenda kumweleza mama hili jambo, sababu sikufikiria kama kulikuwa na haja ya wewe kwenda kumweleza haya maswala. Aliyakuwa mimi nilikuwa nishakwambia kwamba nitayamaliza na nitashughulikia kila kitu kitakaa sawa. Kipi sasa ambacho kimekusibu mpaka ukaenda kumweleza mama?
Mimi sioni kama kuna shida kwenda kumshtakia mama. Au umependa mimi dada yako alivyonipiga vile?
La hasha. Sijasema kwamba nimependezeshwa na kila alichokifanya mdogo wangu. Lakini haya masuala kumfikishia mama najua yanaenda kuongeza tatizo ambalo si zuri, na huu mgogoro hautoisha leo wala kesho. Mimi nilikuwa najitahidi kuweza kuweka kila kitu kikae sawa, na ndio maana mama sikutaka kumshirikisha kwenye hili. Lakini sasa wewe umekimbilia kwenda kumweleza haya mambo. Huoni kwamba umeongeza tatizo juu ya tatizo?
Yule ni mamangu. Alafu pia wewe ni mamako mzazi. Kwa hamna shida hapo mume wangu kwenda kumshtakia mimi wewe hata usikutishe.
Sawa, najua kabisa siku zote mama huwa anakuwa upande wako. Na mimi namjua fika fika mdogo wangu huwa hakubali kushindwa kwenye jambo lake, hasa kisha lisimamia. Sasa kwa jinsi ninavyojua itaenda kuzalishwa tatizo lingine baina ya mama na mdogo wangu. Na hapa ndipo mpasuko wa familia unapokuja kutokea. Sidhani kama mama atamuelewa mdogo wangu au mdogo wangu ataenda kumuelewa mama. Hapa naona kuna mgogoro mwingine tunaenda kuutengeneza. Aliyakuwa tulikuwa tunatakiwa tulimalize tatizo pasina kuongeza tatizo, lakini kwa sababu umeshindwa kutumia busara tumeongeza tatizo kwenye matatizo. Unafikiri hii hali itakuwaje? Mke wangu, kuna wakati mwingine inabidi uwe mpole kwa ajili ya kuacha mambo yapite. Kujifanya mjinga kwa ajili ya kunusuru hali ya kitu fulani haimaanishi kwamba wewe umekuwa mjinga kabisa. Wakati mwingine ukimya ni dawa. Kwenye hili ungekaa kimya, mimi ningeshughulikia haya mambo yangeisha kabisa. Ningepata fursa nzuri ya kuongea na mdogo wangu, ningemkanya na hiki alichokifanya asingekirudia tena. Lakini anyway, bado naweza nikajua nini ambacho nitakifanya. Lakini please nikuombe kitu kimoja. Chonde chonde, usiende kumweleza mama jambo lingine lolote linalohusu huu mgogoro. Hata kama atakuuliza namna gani. Nipe nafasi mimi mume wako, nitashughulikia hili tatizo na kila kitu kitakaa sawa. Hiki kilichojitokeza baina yako wewe pamoja na wifi yako, na kupromise kwamba hiki kitu hakiwezi kujirudia tena.
Sawa mume wangu. Lakini wifi akiendelea, mimi lazima nikamshtakie kwa mama.
Hapana, huu si wakati tena wa kumpelekea mama matatizo yetu. Namjua sana mama na najua namna gani ambavyo anapenda kuwa upande wako. Najua ndo mtu pekee ambaye unajivunia, lakini kwenye hili na kuomba please, hebu jaribu kunivisha mimi heshima.
Sawa, mimi nimekuelewa. Nitajaribu kufanya hivyo.
Karibu mama.
Nashukuru. Mwanangu, nimekuja na lengo langu kubwa ni kukutana na mume wako.
Mume wangu ametoka kidogo mama.
Unaweza ukanieleza tu hiyo shida, ninaweza nikamfikishia.
Changamoto nilikuwa nayo mwanangu, nina mwanangu amelazwa pale hospitalini kwenu. Nilikuwa naomba apewe ruhusa atoke, kwa sababu nikimwangalia ameshapata nafuu, na nikiangalia gharama zinazidi kuwa kubwa sana pale, nitashindwa kulipa, sitaweza.
Mama, sasa mgonjwa ataruhusiwa vipi ikiwa labda hajapata nafuu? Kwa sababu mimi ninachojua hawezi mgonjwa akapewa ruhusa ikiwa hajapona. Na lengo la hospitali ni kumtibu mgonjwa apone, na akishapona lazima aruhusiwe. Na kama unazungumzia habari za gharama, mimi nitazungumza na mume wangu. Kama mgonjwa amekaa hospitali muda mrefu, tutakufanyia discount. Kwa sababu lengo na dhumuni letu ni kutoa huduma bora na wagonjwa wapate matibabu yaliyo sahihi na mazuri. Hatuwezi kumruhusu mgonjwa ikiwa hajapata nafuu. Kwa hiyo mimi nafikiri nikutoe shaka. Au wewe wasiwasi wako nini sasa?
Wasiwasi wangu mimi mkubwa kwa madokta.
Kwa madokta kivipi?
Mtoto wangu ameshapata nafuu, namuona kabisa na nafuu. Naambia madokta, mtoto wangu amepata nafuu, naomba mumruhusu. Wanagoma, hataki kumruhusu. Sasa sijajua shida ni nini.
Sasa hapo mama, labda nizungumze na mume wangu tulifuatilie. Kama kweli mgonjwa amepata nafuu, kwa nini hataki kurudi nyumbani?
Kama tulivyokuambia, sisi tunahitaji kazi yetu ifanyike kwa haraka sana, na tunaamini unaweza ukalifanya hilo kwa muda ambao tumepangiana.
Msio na wasiwasi, nimeelewa vizuri sana na kazi nitaifanya kwa weledi, ila kuna kitu kinanipa mashaka. Sijafahamu huyu dokta anapatikana wapi na ni eneo gani.
Kuhusiana na dokta anapatikana wapi na anaitwa nani, hilo halina shaka, sisi tutakuelekeza mpaka sehemu ya tukio. Kikubwa tunachohitaji ufanye kazi yetu kwa utimilifu na uhakikishe unaikamilisha kwa wakati ambao tumekusudia.
Nitafanya kazi yenu kwa weledi na nitafanya kila kitu mlichoniagiza. Hala hala, pesa yangu naomba iwe mfuko wa shati. Nitakapomaliza kazi yenu, basi nahitaji pesa yangu mezani, sitaki mambo meusi.
Mi nadhani kuhusu swala la pesa sio tatizo. Kama tumekutafuta tunahitaji ufanye kazi yetu, ni lazima tutakuwa tumejipanga. Hivyo nadhani muda mchache tu utauona muamala. Hiyo itakuwa kama advance ya kuanzia kazi. Kisha ukimaliza kazi tutakumalizia pesa.
Vizuri. Sasa basi, nitaenda kurekodi matukio yote mnayotaka kutoka kwa dokta. Kama ndo tabia yake, basi mimi nitamweka mezani.
Sawa, imeisha hilo.
Samahani nesi,
Bila samahani,
nilikuwa na shida na Dr. Kitimbu.
yupo wodini anamhudumia mgonjwa, kwa hiyo unaweza kumsubiria ofisini kwake.
Ofisini kwake ni wapi?
Chumba cha tatu kinachofuata.
Oh, asante.
Haya, sawa.
Wow, Sauda.
Ibra.
Jamani, kweli milima.
Umekutana binadamu nakutana.
Habari za miaka mingi mpenzi wangu.
Salama. Ibra,
Yes, ndo mimi.
kwa hiyo nataka kuniambia kwamba umetimiza ndoto zako?
Yes baby, nimetimiza ndoto zangu.
Haki yangu siamini.
Amini, ndo mimi Ibra wako ambaye kwa sasa ni dokta.
We, kwa hospitali ya kwako?
Hapana, hii sio hospitali yangu, ni ya mtu binafsi, ila mimi amenikabidhi kama dokta mkuu hapa, na ndo shughuli zangu zote nazifanyia hapa.
Vizuri.
Vipi wewe za masiku?
Ah, za kwangu nzuri.
Sauda, samahani, mimi niko hapa najiendeleza na majukumu yangu. Vipi wewe toka za miaka ile masomoni chuoni, sasa umefikaje fikaje? Na natamani kujua uko na shughuli gani Sauda?
Da, kwa long time.
Yes, unajishughulisha na nini kwa sasa?
Mimi kikweli toka tumetoka chuo sikutaka kabisa kujihusisha na haya mambo. Nilienda zangu mambo ya benki. Nilivyotoka nimetafuta kazi benki sikupata. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kazi kwenye kampuni ya Uchina. Sasa hivi niko pale kama mhasibu.
Ah, hongera, hongera sana mpenzi wangu, hongera kwa kupata Hiyo kazi. Japo nilifahamu toka tuko chuo na nilikwambia Sauda mpenzi wangu, hii professional yetu sisi, wewe una maeneo yako. Umeona sasa? Niambie baby, umekuja kutibiwa ama imekuwaje kwaje mpaka umefika kwenye hiki kituo cha afya?
Kiukweli nikuja nilikuwa naumwa, ila nilivyokuona tu nimepona.
Sauda, bado mimi hapa Ibra nina matumaini na wewe ya kimahusiano yetu. Hivyo naomba kufahamu nisije nikajichekelesha chekelesha hapa, kumbe mwenzangu hauko kabisa, sipo katika akili yako. Nifahamishe, bado nimo ama simo?
Ibra, nadhani unatambua vizuri. Niliweka ahadi kwako na leo tena naendelea kuiweka ahadi. Sauda ni wa kwako, siwezi kuguswa na mwanaume mwingine yeyote. Na kuahidi, mimi Sauda ni wa kwako. Ndio Sauda yule yule wa chuo, sijabadilika.
My dear, nimefurahi sana, ila please nikuombe, sijui unisubiri hapo nje, kwa sababu bado niko na movement, kuna wagonjwa leo nahitaji kuwahudumia, kwa sababu nina mengi ya kuzungumza na wewe nje na hapa ofisini. Yaani natamani hata nivue koti niache kila kitu, twende sehemu tukazungumze, tule, tunywe, tufurahi.
We.
Yes.
Ibra, mimi nisikupotezee kibarua chako.
Yes.
Kiukweli mimi mwenyewe nina mengi. Nasema tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa tumeonana. Mimi naomba tunipe namba yako ya simu, kwa sababu unajua ulichonifanyia, simu zako zilikuwa hazipatikani.
Basi nisubiri hapo, nisubiri. Nakupenda, nakupenda, nisubiri hapo dakika 0 tu, kuna kitu nachukua, niende wodini, tunaonana, alafu nakupa kila kitu.
Sawa.
Tutaenda kula pamoja.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Umefikia wapi?
Kiukweli kaka, sijafanikiwa. Yule daktari nilimkuta yuko busy sana, alikuwa na wagonjwa wengi, pia alikuwa na majukumu mengi, alikuwa na vikao. Kweli nilikosa muda kabisa kuonana naye.
Sasa dada yangu, ukiniambia kwamba dokta alikuwa yuko bize sana, hukuweza kufanya, mbona ni kitu ambacho kama kidogo kinakuwa kigumu kuamini, kwa sababu wewe ulienda pale kama mgonjwa na yeye ni kazi yake kuhudumia wagonjwa. Ina maana hukupata hata nafasi ya kwenda kuonana naye, yaani kwamba wagonjwa walikuwa wengi sana.
Ni kweli kaka unavyosema, jambo ni dogo, lakini si dogo kama unavyodhani. Ni kazi kubwa sana. Lakini mimi nikuombe tu, nipe muda, niamini.
Sawa, haina shida. Kuhusu muda tu, muda utaupata. Mpaka lini labda?
Mimi niwaombe, siwezi kusema moja kwa moja muda gani, kwa sababu kazi inapomalizika ndo unajua umetumia muda gani. Ila kwa ule muda ambao mmenipa, naomba mniongeze kidogo kidogo tu, nitakuwa nishakamilisha kila kitu. Yaani yule dokta nitabaini uovu wake wote.
Dadangu, ujue muda ambao unautaka na kazi yenyewe. Kazi ni ndogo sana, alafu inaonekana unataka muda mrefu sana, kwa sababu ni kazi yako, ni muda tu wa tuseme hata nusu saa haiishi, unaikamilisha, tunamalizana. Sasa ukisema uzidi kupewa muda, kuna kitu ambacho unahisi kama kinaleta ukakasi hapo. Au labda kama umeishindwa kazi, wewe niambie tu dadangu, ili tuweze kumtafuta mtu mwingine.
Hapana. Mimi siwezi kusema kazi imenishinda kaka, na haiwezi kunishinda. Ninachokiomba tu kwenu ni kunipatia muda, kwa sababu jambo zuri lifanye kwa nafasi. Ukifanya haraka haraka unaweza kupata majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi nataka Pesa yenu mlionipa na ingine mtakao nimalizia, yani iende kwa uhalali. Nifanye kazi ambayo nitaleta majibu sahihi. Ukitaka niende haraka haraka, nitawaletea majibu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo nawaomba tu niaminini.
Sawa, haina shida, japokuwa misemo yetu wenyewe inaweza ikawa inatufunga. Unajua wazee walitengeneza misemo mingi sana. Walisema ngoja ngoja umiza matumbo, yani unatakiwa uwe na haraka, usisubiri subiri, yani ukisubiri subiri tumbo linauma. Sijui umenielewa. Lakini pia wakasema kwamba subira huvuta heri, yani kwamba inakuja heri. Kwa hiyo misemo inafungwa fungwa tu. Kikubwa kama unanithibitishia utaifanya hiyo kazi ipasavyo, basi haina shida. Ila pia ukishindwa unatuambia.
Mdogo wangu, nimekupigia simu uje hapa tuweze kuongea, kwa sababu naona kuna mambo ambayo yanaenda kutokea kwenye familia yetu na si mazuri. Binafsi nisingependa kuona jambo kama hili linaenda kutokea aliyakuwa mimi nipo. Hivyo basi nikuombe, naomba uachane kabisa na haya maswala. Hili swala linanihusu mimi pamoja na mke wangu. Hivyo basi mimi ndo mwenye jukumu la kujua nini nifanye, nini nikiache. Nikuombe, naomba ukae kabisa mbali na haya maswala. Mimi bado nipo, nitashughulikia hili jambo na kila kitu kitakaa sawa. Nahitaji kuona amani ikitawala.
Kaka, wanachokisema nakuelewa. Tena nakuelewa vizuri sana. Lakini kuna nyakati najiuliza, umekuwaje? Na wewe ni kakangu kweli? Maana sijazoea kukuona hivyo. Hivi unawezaje kulifumbia macho hili swala? Mtu anakudhalilisha, unaaibika tena mbele za watu, alafu unakaa kimya. Sijakuzoea hivyo.
Mdogo wangu, labda kitu ambacho ukijui, mimi siko tayari kuona kunatokea shida baina yako wewe na mama. Kumbuka sisi mama ametuzaa tuko hawa wawili tu. Naheshimu sana kwamba una uchungu na kuona yanayoendelea kwenye ndoa yangu. Naheshimu sana hilo. Lakini tatizo huwa litatuliwe kwa kuongeza matatizo. Siku zote jambo zuri ni lile linalotatuliwa kwa busara. Nahitaji kutumia busara kwenye hili, kuona mambo yote yanakaa sawa. Mama yangu najua namna gani anavyompenda mkwe wake. Siku zote mama amekuwa yuko upande wake. Sasa iwapo wewe utakuja kuingilia hili, itakuletea shida baina yako wewe na mama. Na mimi nisingetamani kuona hili jambo linatokea. Ndio maana nasisitiza sana na kuomba achana nalo hili swala. Mimi ndo nitajua nini nifanye. Binafsi nisingependa kuona familia yangu mnaingia kwenye mgogoro na mpasuko kwa kitu kidogo tu ambacho bado hakijapatikana ushahidi wake wa kutosha. Tafadhali kwenye hili niache, nitasimama kama mwanaume na nitahakikisha kila jambo linakaa sawa. Huyu ni mke wangu, nimemuoa, hawezi kunishinda.
Kakangu umezidi sana kupooza. Alafu kuhusu mama, mama pia mimi aliniita, nikakaa nikazungumza naye. Najua fika mamangu anampenda sana mkeo, na ndio maana muda mwingi amekuwa akimtetea, lakini hajui kama anayatetea maovu. Hajui anayemtetea anamtilia sumu kidogo kidogo kiasi gani. Hajui. Kwa nini mnakaa kimya wakati macho yenu yanaona? Tena hususan wewe kakaangu. Watu wanasema mwanaume ni kichwa cha familia, lakini najiuliza, wewe ni mwanaume wa aina gani ambaye unaweza kushuhudia mambo machafu, maovu, kudhalilishwa tena mbele ya watu, alafu kakaa kimya? Unaona iko sawa hiyo?
Sawa, acha nikubali.
Samahani binti, kuna kitu nataka nikuulize.
Bila samahani, unaweza kuuliza.
Kama nimekuona pale hospitalini, wewe ni nesi pale au nimekufananisha?
Bila shaka ndo mimi, hujanifananisha.
Ah, sawa. Nilikuwa nataka kujua taarifa za yule Dr. Kitimbu. Nasikia kwamba yule dokta ana tabia ambazo si nzuri. Kuna baadhi ya wagonjwa wanaenda pale anafanya nao mapenzi. Hizi taarifa ni za kweli?
Kiukweli hizo taarifa mimi sina na wala sijawahi kumuona. Itakuwa ni maneno ya watu tu wanaongea.
Unajua, nilikuja pale hospitalini nilikuwa nataka nipate vipimo, lakini kwa bahati mbaya sikupata nafasi ya kuonana na dokta kwa sababu alikuwa yuko busy sana na wagonjwa. Lakini nikiwa pale nimesikia minong'ono ya watu wanamzungumzia vibaya. Nikasema sio mbaya nikuulize, kwa sababu pia nataka kurudi kupata huduma kesho, ili nihakikishe yale niliyoyasikia pale ni kweli, kwa sababu nia yangu ni kuja kutibiwa pale.
Dadangu, ninachokijua mimi yule ni bosi wangu, na hayo mengine ni maneno ya watu tu. Si unajua binadamu wanaweza kukunyima kitu chochote, ila sio maneno.
Basi sawa, ila nikuombe samahani kwa kuingilia majukumu yako ya kazi. Lakini samahani, unaitwa Nesi nani?
Naitwa Nesi Mona.
Oh, Mona.
Yes.
Una jina zuri.
Asante.
Haya basi, nitakapokuja wakati mwingine nitahitaji msaada wako.
Usijali dadangu, karibu.
Asante.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Habari yako?
Nzuri, niambie.
Fresh. Ah, hongera kwanza, umependeza. Mungu ajua kukuumba kwa kila vazi linakuvutia.
Asante.
Natumaini mimi na wewe sio mara ya kwanza kukutana. Tulikutana mara ya kwanza tukazungumza juu ya kituo chenu cha afya, na leo kama bahati nashukuru kukutana tena na wewe. Mi shauku yangu kubwa nilikuwa naomba unipeleke katika kituo chenu cha afya kama hautojali.
Kakaangu, itakuwa ngumu kwa sababu leo niko off, kwa kuna sehemu naenda.
Sawa, nakubaliana na wewe, lakini unajua siku zote hata sheria inaweza kuvunjwa ili mradi tu mambo ya kijamii yaende sawa. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukagairisha hilo kwa ajili ya maendeleo ya kijamii ukanipeleka katika kituo chenu cha afya. Na kuomba.
Hapana, kukupeleka itakuwa ngumu.
Sawa. Basi kama utakuwa umebanwa na ratiba zako, sio mbaya kama utanielekeza.
Kukuelekeza pia itashindikana, maana ni mbali, ni zaidi ya mitaa mitatu kutoka hapa.
Sawa. Mimi naitwa Sengo. Sijui wewe unaitwa nesi nani?
Naitwa Nesi Mona.
Ah, jina zuri sana. Sasa Mona, mi nilikuwa naomba nitajie basi hata jina la kituo chenu ili mradi niweze kuulizia na nani naweza nikapapata.
Kakaangu, niko nyuma ya muda.
Mama, ulichokisema mimi nimekuelewa na nilikusikia vizuri sana. Hata kakaangu pia alinipigia simu nikaenda, tukazungumza na tukayamaliza. Ila niwe mkweli na muwazi, kama siku nikisikia wifi yangu kweli alimsaliti kakaangu, hey, I say sitasikia la yoyote yule. Hilo nisiongope. Sitamsikiliza mtu yoyote yule, hata afanye nini.
Hivi wewe umeanza stori zako vizuri sana, nikajua sasa tunaenda sawa, eh? Unakuja unabadilika hivi, unajikuta nani hasa wewe? Wewe unajiona nani, eh? Wewe kama nani wa kusuluhisha ndoa za watu, eh? Eti nitaenda nitapeleleza, we polisi? Mama, hebu tulia na mumeo, eh? Muda huo wa kupeleleza huo ndio muda wa kumpikia mumeo mapochopocho azidi kukupenda zaidi. Wewe unaacha yako unaenda kwa mwenzio, hivi kweli?
Unachokisema na kusikia ni kweli, mimi sio polisi, ila naweza kujivisha cheo mwenyewe. Hivi mama, kama siku ukigundua kama kweli yule mkweo unayemwamini wewe ndio kweli anafanya uchafu kila kona, utajisikiaje? Hapana mama, Umetuzaa sisi watoto wako wazima. Kakaangu wa kwanza, mimi wa pili, na wote tukiwa tuna akili timamu. Sasa nashangaa kakaangu amekuwa taila, sijui imekuwaje. Anafanyia mambo ya kijinga ya kipumbavu, kakaa tu. Ha, mimi siwezi kuwa mpumbavu kama alivyo kakaangu.
Hivi unajua uchungu wa mke wewe? Eh? Wewe kama nani nakuuliza tena wakwenda kusimamia kidete ndoa za watu? Usuluhisho huo umepata lini wewe wa kusuluhisha ndoa za watu wakati ya kwako yanakushinda? Mtoto, ng'ang'ania unakong'ang'ania, using'ang'anie mke wa mtu. Yule mwenye kaka yako aongei chochote. Eh? Aongei chochote ina maana wameshamaliza. Wewe nani wa kuingilia ndoa za watu? Nani wewe?
Mama, acha nikuweke wazi. Wewe endelea kumweka kwa pani mkweo. Ukimwona mzuri, mstaarabu, mwema. Lakini nikwambie tu kweli, ipo siku utaelewa nini na maanisha.
Hauna lolote. Unafiki tu umekujaa. Mtoto wa kike bado kunashikilia shikilia mambo ya wenzako tu. Eh? Ya kwako yanakushinda. Hebu achana na hizo mpumbavu wewe. Sasa jaribu uone, utanijua mimi ndio nani. Ha? Wewe mtoto wa kumzaa mwenyewe, alafu nilemae lemae, hakuna. Tutapandishiana. Oh, lata unijui wewe. Unijui kabisa. Utaujua moto wangu wewe. Jinga nini wewe?
Binti, hebu niambie, kuna shida gani tena nyingine?
Samahani dokta, mara mwisho nilipokuja hapa uliniambia kuwa nina ujauzito na nilikuahidi nitakupa chochote unachotaka endapo utanisaidia.
Yes. Majibu yanaonyesha kwamba wewe ni mjamzito, na hilo nilishakwambia toka mara ya kwanza ulivyofika. Sijui baada ya kuthibitishiwa hivi nini ambacho nataka.
Nimekuja tena ili unisaidie kama kweli nina mimba. Nahitaji kuitoa.
Kwa nini unataka kutoa ujauzito?
Kwa sababu mimi ni mwanafunzi, alafu sikutegemea kama itakuwa hivi.
Binti, kwani nani mwenye jukumu la kujilinda katika kutokupata ujauzito kwa jinsia zote mbili, kati ya wewe mwanamke na mwanaume?
Ni la mwanamke.
Sasa kwa nini kwa upande wako wewe unasema umepata kwa bahati mbaya, ingali unajua kabisa kushiriki kufanya mapenzi tena bila kutumia kinga yoyote unaweza kupata ujauzito? Nao unasema kwa bahati mbaya. Ili neno bahati mbaya mbona linatumika vibaya? Na unasema wewe ni mwanafunzi, why ulijiachia wakati jukumu la kujilinda kutokupata maradhi ama ujauzito ni ya kwako mwanamke?
Ni bahati mbaya tu dokta, sikutegemea kama itakuwa hivi.
Niseme tu kutokana na utaratibu wa kiofisi hauwezi kuniruhusu mimi kukutoa ujauzito. Siwezi.
Tafadhali dokta, naomba unisaidie. Niko tayari kukupa kitu chochote kile, lakini sio pesa.
Umesema unaweza kunilipa nini kama nitakuja kufanikiwa kukutekelezea hilo unalotaka?
Ukinisaidia nitakupa mwili wangu, utumie vyote vile utakavyotaka.
Kama siku ile?
Ndio.
Amnenda udi.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi.
Sasa mbona hujaja nyumbani kwangu ikiwa nimekupigia simu? Ulijua nakuitia nini?
Shoga yangu Mwasi, ni kweli simu yako niliiona, ila tu niko na majukumu mengi sana nilibana. Nilikuwa naangalia kupunguza ratiba zangu ili niweze kuja, lakini tumeonana hapa, hamna shida.
Kiukweli rafiki yangu na mazito sana. Nilitaka tuzungumze nyumbani, lakini kwa kuwa tumeonana hapa, ngoja nikupe kwa ufupi.
Itakuwa vizuri zaidi.
Kwa ufupi ni hivi Sauda, kiukweli nimechoka ndoa yangu. Nahitaji kuachika.
Wewe Mwasi, kuachika? Mwasi, unajielewa sawa sawa? Eh? Uachike kwenye ndoa? Umelogwa wewe? Yaani uachike kwenye ndoa yako kisa nini?
Sauda, usichokijua kwenye haya maisha, tuliokuwepo ndani tunatamani kutoka nje na waliokuwepo nje wanatamani kuingia ndani. Maisha yana siri kubwa sana Sauda. Usione watu kwenye haya majumba wana siri kubwa nzito mno.
Unaweza ukaona ambao wako ndani ya ndoa wanapata shida, ila ambao wako nje ya ndoa wanatamani hizo ndoa. Maisha huku nje sio mepesi kama unavyofikiria. Yaani bora wewe huko kwa mume wako unapewa pesa matumizi, unapewa kila kitu, lakini imagine mimi hapa niko peke yangu. Mimi ndio mama, mimi ndio baba, mimi ndio kila kitu. Eh? Sina mtu wa kumlilia shida zangu. Wewe una mtu kabisa kumlilia shida zako, afu unataka kuachia ndoa? Una nini wewe? Umelogwa? Eh?
Bora hata ningekuwa nimerogwa Sauda. Nimechoka, nahitaji amani ya nafsi yangu. Yaani ninachotaka mimi ni amani. Sauda, amani hainunuliwi unajua. Nimeshachoka na madhila ninayopitia mimi nimechoka. Kwa kifupi nataka kuachika. Sasa kama unao muda njoo unisikilize nikuelezee. Kama muda hauna, kwa kifupi ndio hivyo. Na hapa ninavyokuambia nafuatilia process za kudai talaka yangu. Nimechoka. Kila mtu ajue ustaarabu wake.
Labda kwa sababu sijui mazito yako, ila nisingekushauri.
Jibu ni kwamba nimechoka, nahitaji kuachika, kila mtu endelee na maisha yake. Kama unahitaji maongezi zaidi, njoo nyumbani. Hutaki, habari ndio hiyo, nimechoka. Kwa heri.
Ah, ana nini huyu jamani? Amelogwa eh? Yaani mtu kaolewa, maisha mazuri, atakaachika kwenye ndoa. Shauri yake.
Kuna malumbano ulikuwa unalumbana na dada yako. Nilikuwa sijaelewa malumbano yenu. Ulikuwa unalumbana naye unamwambia kwamba aachane kuongea na wanaume za watu. Sasa mimi nikajiuliza pale kuna mwanaume wa watu yupi? Wakati dada yako alikuwa anaongea na dokta.
Kwani mama, dada Michu kaja pale akiwa anaumwa?
Alikuwa haumwi. Alikuja kukuangalia wewe.
Sasa kinachofanya kaongea na dokta ni nini kule? Eh? Alafu dadangu namjua vizuri tabia zake. Hana lolote, kaenda kwa dokta jitongozeshe, ndio kilichompeleka kule.
Mwanangu, mbona mnakuwa hampendani kiasi hicho? Eh? Dada yako kwa upendo mkubwa akaja hospitali kukuangalia wewe. Leo hii unamwambia kwamba alikuwa anajitongozesha kwa nani? Kwa dokta? Jamani, hivi sasa hivi tu jamani nipo mnalumbana. Kesho na kesho kutwa nimekufa, mtaishi vipi nyinyi? Hebu kwanza kuwe na upendo, pendaneni, mko wawili tu kama macho, lakini bado hampendani.
Dada Michu hana upendo wote na mimi hapa. Alafu wewe mama, dada Michu kwani humjui vizuri tabia zake? Ana tabia za hovyo, mama wewe humjui. Alafu nashangaa unakaa unamtetea, mtetea kitu gani?
Mwanangu tu sio kama namtetea. Simtetei. Wanangu, najua kabisa nyinyi ni marafiki kwangu mimi. Nimezaa wawili tu kama macho. Kwa nini mnakuwa tofauti hivyo? Hebu pendaneni basi. Eh? Mnapokuwa mnapendana mnanipa hata mimi faraja na mimi nafurahi. Lakini wanangu mnakuwa mnagombana kama vile mmezaliwa sijui tofauti. Hapana bwana. Mimi nawategemea nyinyi. Hebu basi pendaneni, peni hata amani na mimi moyoni. Nitegemee kwamba mwanangu hapo nawategemea wanawake wenzangu, kesho na kesho kutwa nimeanguka, wakunivalisha nguo nani? Sasa kama mtakuwa mnagombana kila mtu anakwenda huko anakwenda huko, nani atanivalisha nguo? Nikachukua majirani nje. Mnaniumiza. Tena mnaniumiza wanangu, hapana.
Nampendaje yule mimi? Kwa tabia zake za ovyo. Naanzaje kumpenda? Yeye ndo mkubwa, inabidi mimi aniongoze, lakini yupo ovyo ovyo haeleweki. Mimi kwake nige nini?
Suzi, wewe ni mdogo kwake, yule ni dada yako. Lazima umheshimu. Kuna kwa dharau. Hebu acha bwana.
Kwa hiyo wewe ulivyoenda kumwambia mama, umepunguza tatizo au umeongeza tatizo? Sikiliza nikwambie wewe, hapo hujapunguza tatizo. Kama ni moto, yani ushachochea uko hivi, yani unawaka hivi. We ni mtu aina gani?
Yaani bora hata ungekaa kimya, wala usingeenda kuongea na mamangu, kwa sababu mwenyewe unajijua na unajiona kabisa upuuzi unaofanya. Hata aibu una. Unanyanyua miguu yako eti mpaka kwa mamangu. Zimo kweli umo kichwani kwako?
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikutaarifu.
Asa ngoja nikwambie. Kuna ndoa yangu mimi na mume wangu, alafu kuna udugu wako wewe na kakako. Ndoa yangu mimi na mume wangu wewe usiingilie, haikuhusu.
Hiyo ndoa yako ya wewe na mumeo ndio huyo huyo familia yangu ambaye ni kakaangu mimi. Si unanielewa? Huyo huyo ambaye wewe unamfanyia upumbavu, unamfanyia ushenzi, humheshimu, hata adabu kidogo huna kwake. Ndo kakaangu mimi ambaye sasa siwezi kukaa kimya. Siwezi kukaa kimya kwa hili. Kama yeye kakubali kuwa taila, mimi sio taila. Mamangu alinizaa nikiwa nina akili timamu. Yeye anaamua kufumbia huo upumbavu. Sasa sijui umemfanya nini. Kama umemloga au umemfanya nini, ni wewe juu yako, sitaki kujua. Ila iko hivi, bibi, niliahidi kwamba mguu wangu mguu wako. Alafu nikwambie tu, kama siku moja nikigundua kweli ulimsaliti kakaangu au unamsaliti kakaangu, sijui nitasema nini. Na hata huyu mamangu pia sijui ataniambia nini nikamuelewa.
Sasa nikuulize mwenzangu, kwani wewe ndio umenioa au nimeolewa na kakako? Maana sikuelewielewi.
Sasa sikiliza, kama ulikuwa hujui, umeolewa kwa familia nzima. Upo? Kama ulitegemea umeolewa kwa kakaangu basi sasa ndio inatosha, hakuna. Umeolewa kwa kakaangu wewe, umeolewa kwangu mimi wewe, yani familia nzima kiujumla. Upo? Mimi siwezi kufumbia ujinga. Kakaangu mimi azalilike mbele ya macho yangu. Bibi, mbona umeula wachula wewe? Yaani unacheza vibaya, sijapata kuona.
Utanifanya nini?
Unataka nikukumbushe? Unataka nikukumbushe? Sasa ile iliyopita ile ni kitu cha mtoto. Lakini safari hii nitakuvunja pua hiyo. Mtizame kwanza. Sura kama mcheza ex wa Uturuki.
Huo ni uongo, sio kweli. Yule baba atakuwa anamsingizia. Mi yule baba namjua, ni mtu wa Mungu. Hayo aliyokuambia wanamsingizia. Na hapo ninachokiona wanataka kumchonganisha Jagwa na mkewe. Huo ni uongo. Hey. Sio kwa Kitimbu, sio.
Kweli hapa ninachokitafuta siwezi kukipata.
Sio hamna utakipata kwa yule baba, haki ya Mungu arai. Mimi nitakula yamini kwa yule. Uongo, uongo. Mimi nilimpeleka hadi ndugu yangu akaenda kutibiwa, katoka freshi kabisa. Hey, hana tatizo.
Huyo ndugu yako ni wa kike au wa kiume?
Ndugu yangu mimi ni wa kike, nimempeleka.
Haya baba, sawa, asante.
Sawa. Hawa sijui wadada wengine vipi, wanamsingizia dokta wa watu, wanasema na tabia mbaya. Tabia mbaya kaipata wapi? Waja mna nini? Mbona mliziki kwa baba watu? Au ndo mnataka afukuzwe kazi? Kumbe babake mimi swala nalivalia njuga, kazi mnayo. Mkimgusa ule sasa mmenigusa mimi, mkimchezea sasa mmenichezea mimi, mmenichezea, mtaniumiza, mtanikwaza. Kumbe babake G, aha, mtaonesha laana. Usisikilize maneno ya watu Jagwa. Mimi ni ndugu yako, nisikilize mimi. Na mimi siku zote naongea ukweli. Hapa mtaa wote huu wanaujua mimi sema kweli. Halafu labda tu nikwambie, yule dokta hawezi kufanya vitu kama hivyo vya ajabu. Yule ni mtu wa Mungu kabisa. Hey, Mimi mdogo wangu nilimpeleka pale akapata huduma fresh kabisa na akapona. Sasa hao mahenga anakuletea mambo ajabu na unasikiliza, utakuja kugombana na mkeo. Na nilivyosikia nimepata taarifa mkeo wamemtafutia kibopa, ndio maana nataka kugombanisha na wewe. Hey, umbea huo nakupa.
Sawa, unadai kwamba ulimpeleka mdogo wako na akapona fresh. Wewe unajithibitishia vipi kwamba yule ni Dokta Safi aliyakuwa kuingia kwenye chumba cha daktari wakati anapima?
Ah, unajua nini bwana Jagwa? Mimi siku ile nilikuwepo katika benchi na chumba cha daktari kilikopo karibu karibu. Hey, kwa hiyo kama laiti angefanya mambo ya ajabu yule dokta, mimi masikio yangu nasikia mbali sana. Hey, ningesikia ile milio yake kubwa. Oh babe, oh my God, oh shit, oh you baby, I love you. Lakini sijasikia. Kwa hiyo hamna kitu chochote cha ajabu kilichofanyika. Hey.
Sasa binadamu huwezi ukampima kwa macho, ila anapimwa kwa matendo yake. Kwa hiyo hata kwenye hili sidhani kama unastahili kumhukumu ama kumsifia, kwa sababu hakuna mtu mwenye ushahidi juu ya kile ambacho kinasemwa juu yake. Hivyo basi nikuombe kwa sasa ni kuachana na haya mambo, ila kama ushahidi upo ambao wa kuonyesha kwamba anafanya haya matendo, basi tutakuja kumtia nguvuni. Lakini kama ushahidi haupo, siku zote ukweli huo unasimama.
Ah, basi sawa. Siku njema mzee baba.
Basi nikutakie jioni njema.
Ah, sawa. Alafu yule naye anajifanya anafuatisha maneno ya wahenga. Mtoto kalitaka pembe mbembembe, kumbe makende, kumbe makende, ngengengenge, makende mbembembembe mbe. Hey, Jagwa makende mbembembembe. Hey, ji oho, kicheko na la no, oh oh oh. Hey, Jagwa mambo abuju buju.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila amana Ilala. Ah, nakipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.